Ngapi?
Nishainunua nguo shilingi ile expensive sana.
Usidanganye Bili. Ile expensive kabisa.
Kiatu ambayo ni very expensive ni 10,000.
Eh?
Nguo very expensive nilinunua shilingi 15,000.
Gani nguo gani? Na sijaiona umevaa.
Eh? Acha kujoba.
Kwa nini vest? Bili mia.
Ah, siwezi nunua nguo zaidi ya hiyo.
Kuna majamaa fulani hapa wananitishia maisha.
Ehe.
Kuna jamaa anaitwa Francis Atwoli.
Ah, tuoli achana naye bwana.
Jamaa mwingine anaitwa Ahmed Nasir.
Mhm.
Jamaa anaitwa Chris Kirubi.
Ehe.
Na jamaa anaitwa the only and only James Orengo.
Eh.
Hawa majamaa wanatembeanga na suti ziko above 1 million shillings.
Ah, zile zinaitwa Brioni.
Yaani Ahmed Nasir akasema jana kwamba my birioni suti ni nini kwanza?
Eh.
Inapikwa na biriani. Cost 1.2 million.
1.2
Suti moja 1.2 million Kenyan shillings.
Kenyan shillings, si za Uganda wala Tanzania.
Ukifanya mahesabu wanasema kwamba hiyo ni pension pay ya mwalimu mwenye amefanya kazi 30 years. Yaani pension pay ya mwalimu inatembea na Ahmed Nasir tu.
And people
Anaamuka tu anaivaa tu.
na saa zingine anaiacha kwenye gari, anavaa ingine.
Saa zingine sasa wacha nikwambie situation tricky.
Eh.
Umenunua suti 1.2 million.
Ehe.
Najua kwako ndio nyumba yako ni safi haina panya.
Naam.
Lakini kwa ofisi iko sangi panya. Ule panya wa mshene. Unajua kuna ule panya anatoka huko kwa HR, anakimbia kwa workers anarudisha mshene.
Eh.
Hawafanyi kitu wamelala.
Oh, ndo anapelekea HR information.
Information.
Huwa si wafanyikazi wenzako.
Ni panya, zile panya za ofisi. Ule panya wa ofisi akuja kwa ofisi ya Ahmed Nasir.
Eh. Ehe.
Ameacha koti, ameenda lunch na gari yake.
Koti ya pesa ngapi?
Koti ya 1.2 million, tuseme koti peke yake ni 7,050,000, 50, 750,000.
Eh. Achana nayo, hesabu zilikushinda. Endelea.
Ule panya wa mshene shetani amuingie aanze kukula ile koti. Urudi upate panya amekula 50K hapa kwa mabega. Ukiangalia angalia amekula 120K hapa hivi kwa mgongo. Mimi 1.2 million panya hata kule kule mashimo naivaa.
Eh.
Watu wakiniuliza shida ni nini, niwaambie these are windows of success.
Itakuwa eh.
Windows of opportunity.